Mambo vipi mtazamaji wa Baharia Online TV ambaye umeendelea kutufuatilia wakati wote, ni kukaribishe tena katika mahojiano ya moja kwa moja na mtu kazi hapa ambaye yuko pembeni yangu. Nitakwenda kuzungumza naye mambo machache sana kuhusiana na historia yake tu fupi kwa uchache, baada ya kuwepo hapa ndani ya wilaya ya Kyela. Tumepata nafasi ya kuzungumza naye. Jina langu naitwa Baraka Mwakabungu. Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Baharia Online TV wakati wote. Niko naye hapa pembeni yangu, tutapenda kuzungumza naye, tutakwenda kufahamu vitu vichache sana kutoka kwake. Bwana Karim Mandonga, mambo vipi?
E bwana, poa kama kawa.
Sauti yako iko juu wakati wote.
Yaani mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi one time. Yaani Mungu kanigia power hiyo ni hivyo hivyo, hakuna kulala.
Bwana Mandonga, kwa hiyo wewe jina lako kamili ni Mandonga hivyo hivyo ama?
Yaani from nowhere Mandonga kwa sababu ya mangumi yangu. Mimi naitwa Karimu Waridi Saidi.
Okay.
Ndio jina langu halisia nilozaliwa nalo kwa babangu na mamangu.
Hilo Mandonga limetoka wapi?
Mandonga mtu kazi, Mandonga mtu kazi kwa sababu ya kazi ninayoifanya, na Mandonga ni ngumi.
Okay.
Yaani ngumi yangu ni ndonga.
Okay.
Ushaelewa? Yaani ngumi yangu ni ndonga.
Ni Ndonga.
Ya, na kazi ndio hii ninayoifanya.
Okay.
Kwa hiyo kile nikiingia kwenye ngumi, slogan yangu ni moja tu. Mandonga mtu kazi, Mandonga mtu kazi. Basi ndio limekuwa jina kama Mandonga ndo babangu, ubini wangu ndo kama mtu kazi.
Umemsikia Mandonga hapa anapiga naye story. Mandonga, wewe mwenyeji wa wapi kwanza?
E bwana, mimi mwenyeji wa mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa.
Okay. Kutoka Morogoro, mji kasoro bahari.
Ya, Morogoro mji kasoro bahari.
Kuna mabondia wengi wanatoka Morogoro pale.
Ya, tena wengi zaidi, yani wengi, yani watu kazi wengi wanatoka mkoa wa Morogoro.
Lakini maarufu umekuwa wewe, umebahatika kuwa maarufu.
Ya, hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anasema kila kitu kinakwenda kwa fursa zake. Sasa fursa hii Mungu kaipanga hiyo ya Mandonga mtu kazi, si mwingine tena.
Ngumi ulianza mwaka gani Mandonga?
E, ngumi toka mwaka 2002 mzee.
Unapambana tu.
Ya.
Kitambo sana.
Hata hapa Kyela nishakuja kupigana mwaka 2004 hapa.
Sasa mbona ulikuwa huna vurugu kama sasa?
Na mtu mmoja anaitwa Benki Mwakalebela.
Okay.
Ya, nimepigana ukumbi huo huo waliokuja nao hapo. Unenamwa sijui wanaita huo. Hapo ina maana nishakuja kupigana mwaka 2004 na Benki Mwakalebela. Na wengi mapambano yangu hawafahamu, wameyafahamu baada ya digitali kuleta mambo ya media ya kisasa. Sasa hivi makamera yamekuwa mengi, habari mitandao inarusha sehemu mbalimbali, ndio watu wamepata kumjua Karim Mandonga mtu kazi yuko kistaili gani. Lakini ishaanza kupigana muda mrefu kabla mabondia wanaotangaza sasa hivi taifa hawajaanza kupigana.
Okay. Kwa Mandonga na familia?
Ya, mimi ni baba wa familia mzee.
Watoto wangapi?
Ya, unajua kwenye familia kidogo inahitaga question mark. Ila nina baba wa familia na watoto wengi tu mzee.
Wa nje wa ndani fresh?
Wote nyumbani kwangu, hamna nje, hamna nje, wote nyumbani kwangu.
Wote nyumbani kwako.
Ya.
Ah, okay, sawa. Na wewe ni Muislamu?
Ya, mimi ni Muislamu, mimi Abdul Karim mzee.
Una wake wangapi?
Mke wangu mmoja tu.
Mmoja.
Ya.
Bibi anakusupport kwenye shughuli zako za ngumi?
Yaani anaelewa kiasi kikubwa sana, kwa ndio maana hata anapotoka kwa mkoa wowote lazima nimpe ripoti. Hapa nyewe mtu kuongea naye kwa bwana anaingia Kyela FM hapo. Kuna mahojiano mawili matatu. Kwa hiyo mke wangu mimi anajua taratibu za ngumi. Yaani na yeye amesha appreciate na ananiombea dua kila siku. Anambia mume wangu si mwizi, sio mkabaji, yeye anataka kuwakabia watu uwanjani tu. Kwa hiyo ulingoni kila anakutana naye mbele. Yaani sawa na mtu anaenda kukaba, kakutana na mtu chochoroni. Na mimi ndo ninavyowakabia ulingoni. Yaani bondia yoyote anakutana na mimi ujue. Ulingoni kazi anayo. Mimi najua ana riziki zangu.
Okay.
Ana geti langu, ana fence yangu, ana gari ya kutembelea, ana mjengo mzuri wa kuishi Karim Mandonga mtu kazi.
2022 imeonekana kama mafanikio sana kwenye upande wa ngumi upande wako. Ni kwa nini na kwa nini haikuwa nyuma?
Ili sasa kwa mimi hapa siwezi kufunua fumbo alopanga Mwenyezi Mungu. Yaani kila jambo kwa nini namtaja sana Mwenyezi Mungu? Kwa sababu hata mimi pia nimeletwa duniani naishi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu alipanga yeye mwenyewe katika maono yake na mafanikio yake, akasema huyu kiumbe tunampeleka binadamu huyu, tunampeleka binadamu huyu, ikifika wakati fulani anatakiwa afahamike. Kama mfumo wa manabii. Nadhani unaelewa, nabii anakuwa toka mwanzo watu hawajui kama nabii. Ila wakati fulani watu wakatambua, bwana yule kumbe nabii Suleiman yule. Yule nabii bwana Musa yule. Yule nabii bwana yule Yesu bwana. Kwa hiyo vitu hivyo vinakwenda kwa wakati Mungu anapopanga. Sasa wakati ukifika hauna mvutano. Naamini kabisa Mandonga mtu kazi, huu ndio wakati wangu, hakuna mwingine anaweza kaupindua.
Okay. Mandonga maarufu sana sasa hivi Tanzania.
Tena kiasi kikubwa sana mzee.
Vipi wanawake wanakusumbua?
Na hiyo maarufu ulipoishia Tanzania, sio Tanzania wananidhulumu haki yangu.
Ah, okay.
Yaani duniani Karim Mandonga mtu kazi.
Duniani kwa.
Yaani habari zangu Marekani, habari zangu China, habari zangu Japani, India, habari zangu Arabuni, kila unapotaja nchi, Malawi, Kongo, sawa Zambia, ukirudi boda Tunduma narudi na Tanzania yote. Karim Mandonga mtu kazi, habari ya mjini mzee. Ukifungua simu habari zangu mimi zimetawala. Na kuhusu warembo, yani warembo wananisumbua sio poa mzee.
Okay.
Yaani wako wengi wananipa shida kiasi kwamba unajua katika maisha Hamna mtu anaopenda kitu kibaya. Maisha kila mmoja anapenda kitu kizuri. Kwa hiyo kila mtu akishajua huyu kwenye brand naye anataka utumie huo wakati. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi akiwa mtu rahisi rahisi wa kujirahisisha, mimi naamini mke wangu namkataa.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu kuna warembo wengi wanakusumbua.
Yaani namkataa, wako wengi, sio wa Kihindi, sio wa Kiafrika, sio wa Kizungu, sio aina mbalimbali. Yaani kila mtu sometimes wanajiposti sana kwenye WhatsApp yangu. Uko wapi, muda gani Mandonga tunaweza tukaongea na wewe? Nishaandaliwa vikao vya kila aina. Kiasi kwamba wanaona kweli huyu mtu kazi mzee, kumpata kwake ni shughuli pevu. Kwa sababu hata kiafya mzee, si unaona afya yangu ilivyokuwa. Kama leo nikijilegeza tu, afya hiyo wanachukua mzee. Yeah, wanachukua hii afya.
Okay. Mandonga, pia wewe ni mtu wa mazoezi eh? Mbali na kwamba una pambana ulingoni ama unashtukiza tu kwenda kufanya mazoezi au ni mtu ambaye umeweka ratiba zako za mazoezi?
Yaani mimi jinsi nilivyoumbwa yani. Kokote ninapofika, iwe asubuhi iwe mchana, nikiwa kabla sijapata chai basi lazima nifanye mazoezi. Nikiwa sijapata chakula lazima nifanye mazoezi. Chakula cha mchana wanasema. Au vipi? Nikipata chakula cha jioni lazima nifanye mazoezi. Ushaelewa? Hivi vyakula vina majina yake yani. Lakini sasa kwa sio wa Tanzania tusipende sana kudandia lugha za watu. Au vipi? Tukasema labda hii breakfast au vipi, hii lunch time au hii dinner usiku. Uamini kabisa Watanzania unawakataa. Tuache hivyo vitu, kufuata lugha za watu kilazima, asili yetu tunaikana. Ila Karim Mandonga mtu kazi ndio nawaelekeza, kabla sijapata chai ya asubuhi lazima nifanye mazoezi. Na kabla sijapata chakula cha mchana lazima nifanye mazoezi. Na kabla sijapata chakula cha jioni lazima nifanye mazoezi ili niwe mtu kazi. Yaani mtu kazi inapatikana kwa sababu ya hivyo.
Okay.
Bila hivyo sio mtu kazi wewe.
Unaishi Dar es Salaam, Morogoro?
Mimi makazi yangu Morogoro, nyumba yangu iko Morogoro, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Ila wanasema hivi, huwezi kuwa star bila kuwa mjini. Yaani mjini Dar es Salaam Tanzania ndio mjini. Kwa hiyo hata ukae huku dakika mbili utahitajika uende mjini. Sasa inafikia wakati inabidi ubalance game kwamba mjini uwe muda mwingi, mkoani uwe muda mchache. Yaani Tanzania uwe muda mwingi, Dar es Salaam. Maana tukitaja Tanzania ni Dar es Salaam. Ukae kokote usipofika Dar hujafika Tanzania. Kwa hiyo lazima Tanzania kwenye mipango na madili mengi lazima uwe kwa wakati mwingi sana Dar es Salaam. Ukitoka hapo unaenda kuona familia kama kawaida. Usio mzito kuiona familia. Inaweza ikawa dakika ya mwisho ukawa msaliti. Sio kivipi kusaliti sio mpaka umkane mtu. Hata kuto kuwaona watu tu. Unawasalimia kwa njia ya simu ni usaliti tosha.
Okay. Sawa, turudi kwenye mpambano ambao umekupa maarufu sana wa kwako pamoja na Shabani Kaoneka. Mimi swali langu la kwanza nataka nijue tu, siku ile unapambana Shabani Kaoneka, kuna muda ulipigwa ngumi ukaangalia nyuma, watu wasema alikuwa anataka kimbie Mandonga. Hivi ilikuwaje kuwaje siku ile? Na zungumzia kidogo hilo pambano na mambo mengi kidogo Tanzania wanataka kufahamu hapo.
Yaani Mandonga mtu kazi, ukiwa unataka jambo kwa Mandonga huwa alipiti kona mwanangu, na walipindi pindi. Huwa linanyoka straight kwa sababu si mtu wa kazi. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi atakao ujibu kikazi zaidi na wadau wengi wajue kwa nini Mandonga kauliza swali lile kalipindisha kona. Ni kosa hilo. Mandonga ananyoka straight. Yaani kwamba mchezo wa ngumi kaa ukijua una matokeo matatu tu. Tokeo la kwanza ni kupiga. Kupiga mtu yani. Kwamba mimi naenda pale kuchukua ubingwa, wadau wote wanijue. Tokeo la pili ni kupigwa. Tokeo la tatu huwa linatokeaga emergency, kushoto au kulia, hizo linatoka suluhu. Hilo ndio matokeo matatu: kushinda, kushindwa au suluhu. Kwa hiyo mimi kama Karim Mandonga mtu kazi, kwa ulingoni napigana from nowhere. Unayekutana naye ulingoni sio mtu anayeona nje. Ukipigwa ngumi iza ikakuvuruga kimawazo au kisaikolojia au ikakuvuruga akili, huwezi kumwambia mshabiki kwamba njoo nisaidie, itakuwa ni uongo, kwa sababu ulingoni wanaingia watu watatu tu, bondia na mpinzani wake, yani bondia kwa bondia, na anaofuatia hapo anaingia refa wa mwamuzi wa pambano hilo. From nowhere zidi hapo hakuna. Kwa hiyo bondia kuangalia kokote kwenye ulingo, hiyo ni fursa yake yeye anavyoamua kwamba mimi sasa hivi hapa labda nataka niangalie sehemu fulani. Hamna mtu akunizuia, atanizuia nani sasa? Kwa sababu mimi ndo napigana. Kwa hiyo mshabiki ana maamuzi yake kukushabikia au kuto kukushabikia. Kwa hiyo mshabiki anapoona yeye amebalance kwamba pale vipi yule mbona angalia nje, anataka akimbie, inawezekana nimegeuzwa na ngumi mzee. Tutamwambiaje mshabiki hapo?
Kwamba ngumi ile ndio nigeuza nikuone mshabiki. Ushapigwa ngumi, ushapoteza mwelekeo. Kwa maana ile ngumi ile kuchanganya wewe ndio ilosababisha ugeuze shingo. Sio from nowhere swala kukimbia ulingoni. Utapokimbia ulingoni, kumbuka kwanza ulingoni unaingia kwa kuinama mzee. Na ukitoka inatakiwa uiname vile vile. Yaani unavyoingia ndio utavotoka. Sasa kipindi unainama, unakokimbilia unaenda kukimbilia kwa nani? Watu wameshaweka hela zao. Watu wamelipa nauli kisa hawaja kuona wewe Mandonga mtu kazi. Leo Mandonga mtu kazi ngumi moja Mandonga unakimbia. Watakuelewa kweli? Kinachotokea mzee, utapigwa na wengi, bora upigwe na mmoja kuliko kupigwa na wengi mzee.
Okay. Sawa sawa. Mandonga, maarufu wako unatokana na namna ambavyo unapigwa kwenye mapambano. Mpaka nafika hatua mashabiki wa mitandao ya kijamii wanakwambia usipopigwa hatusikii raha. Hili kwanza unalipokeaje na unalionaje? Huoni kama kuna namna ambavyo kama hawapendi unavyoshinda na wanataka wewe unapigwa na kupigwa inakuumiza wakati fulani, kwa sababu mbali na kwamba unapoteza ushindi, hata wewe mwili wako unapata shida pia.
Mwili langu mimi bwana Mandonga mtu kazi. Swala kuumia umia mwili langu halina bwana. Si umeona sura yangu mwenyewe? Sura yangu handsome mzee.
Una kidonda mdomoni kabisa.
Ai love bite ya mama, nilivyoenda siku moja mama kaning'ania mpaka ng'ata mdomo. Sio mama naye anakuwa na hasira zake. Anajua wengi wananiibia huko mikoa mingine. Kwa hiyo akifika naye anataka amalize kinyongo chake. Lakini from nowhere sura yangu mimi hata ukiangalia kidonda kenyewe kilivyokaa kaa ilikovu linafanana na kupasuka? Alifanani, kwa sababu Mandonga mtu kazi mzee kaumbwa kistiri waya. Yaani Mungu kamuumba kistiri nyingine kabisa tofauti na mabondia wengine. Bondia unakuta na crack usoni kwake, kapasuka pasuka, ukiuliza kazi nini, kazi ngumi. Wanapasuka walevi au watu waliopata ajali. Sasa Mandonga sura yake iko soft handsome. Yaani nikisema handsome na mimi natoka mzee. Kwa sababu sura yangu mimi haitishi kama Sudi sura mbaya. Ya kusema ina makovu kovu wala nini, hivyo vitu hakuna. Mimi ni mtu wa kazi. Mazoezi ukifanya sana stili, ngozi inakomaa mzee, kaa ukijua. Yaani ngozi inakomaa, yaani ngozi inabadilika, inakuwa na ujasiri. Kwa hiyo inafikia wakati hata unapigwa ngumi, swala kulewalewa kwenye ngozi hakuna, utalewa kiakili tu. Kaa ukijua hivyo. Lakini ukitoka hapo ujue uko smart.
Okay. Hujanielekeza sasa kama unapenda kupigwa, wewe pia unafurahia kupigwa mwili wako?
Yani hamna mtu anafurahia baya. Kuna wakati niliongea iko kitu, nadhani kama vile umerudia tena kuniuliza, na mimi sichoki kwa sababu Mandonga mtu kazi, nitaendelea kujibu tena kwa mara nyingine. Yaani hakuna mwanadamu anaopenda kitu kibaya kwenye dunia hii ya leo. Kila mwanadamu anapenda kitu kizuri. Hata wewe mwandishi wa habari, ningekuwa naongea hapa kuna maneno mawili na neno moja tusi, usingenielewa. Maana ningekuwa tayari kwako nishakuuzi kwamba habari zako zinakuwa mbaya. Lakini ninazoongea ni habari nzuri, na wewe ukinisikia nikiwa naongea unaona yeye huyu jamaa anaongea kitu ambacho na mimi namuelewa. Naamini zinazidi kuwa nzuri. Kwa hiyo mimi Mandonga kuhusu swala kupigwa sijapendezewa nalo kwenye maisha yangu. Bondia anakwenda sehemu anapigwa. Ila sasa moyo wangu, moyo ni kichaka huko ndani ujue. Kwa hiyo moyo umelizika kwa matokeo yoyote yanatokeana kwa Mandonga. Mandonga akipigwa kama kashinda, akishinda kama kapigwa, Mandonga apoi. Umeelewa bwana? Kwa hiyo washabiki wangu nao wanalalamika sana baada ya kuona Mandonga kumbe nina advertise ya kushinda. Kwamba sio kwamba naenda kwenye pambano napigwa tu. Baada ya kupigwa mapambano hayo mawili nikaonekana nimepata umaarufu. Nikaenda kujibu tena mapambano hayo mawili niliyopigwa mimi. Ni vile vile ndio kitaka kujua wewe mtu kazi, nina kopi ngumu mzee. Kopi yangu nimechukua vile vile. Pambano la kwanza la mwaka huu nilipigwa raundi ya kwanza, dakika ya kwanza sekunde kama ya 4 hivi. Nilikaa chini KO. Pambano la pili nilipigwa raundi ya 4. Raundi ya 4 dakika kama sekunde kama ya 5 hivi. Nimelala chini. Umeelewa? Nikaja na mimi nikapewa pambano na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Pambano la sensa. Kuhesabu sensa, nilimhesabu mtu sensa kwa haraka mzee. Nilimuhesabu kwa sekunde 3. Sekunde kengele ilipolia sekunde 3 alilala miguu juu. Baada ya hapo haijaishia hapo. Nikaambiwa bwana kuna pambano lingine Kigoma. Nimekaa kama siku 3 tu, siku ya 4 napanda ndege naingia Kigoma. Wa Kigoma naye akakutana na kazi, anaitwa Soti Mdudu, huyo ni mwanajeshi. Raundi zetu zilikuwa raundi 6. Alipigwa ngumi raundi ya 4. Mchezo uliisha hapo. Dakika ya kwanza sekunde ya pili kama nilivyopoteza mimi pambano lile. Kwa hiyo rekodi yangu mimi nadhani nimeifunika. Pambano lile lilopigwa dakika ya kwanza sekunde ya 4 nilimpiga mtu sekunde ya pili.
Sekunde ya 3 mchezo uliisha. Pambano la pili nilimpiga raundi ya 4. Sawa bwana. Dakika kama ile nilopigwa pambano la pili. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi, bado nikakuta watu wamenipostia mambo mengi. Mandonga, sisi ni mashabiki wako, unatuuzi Mandonga. Inakuwaje unaanza kuwapiga watu? Sisi tunataka Mandonga tuone unapigwa ulingoni, sisi tutafurahi sana. Kwa hiyo Mandonga, ukiwapiga watu sisi unatuuzi. Sisi tumeshakula kiapo na wewe. Pigana mpaka ufie ulingoni. Sisi bado tutakupenda tu. Yaani mtu alokufa anapendwa. Umeona maajabu hayo? Kwa hiyo mimi mpaka kwa Mungu huko tayari nishaandaliwa kwamba nitapendwa tu. Na hilo swala na mimi nikalipokea kwa mikono miwili. Washabiki wangu, mimi nitapigana mapambano mpaka nifie ulingoni. Kweli namshukuru Mwenyezi Mungu katika uhai wake, mapambano mawili nimeshinda, wadau wangu wanakasirika. Kwa hiyo hapa yenyewe kuna pambano lingine tena. Tukiachana hili la Kyela, kuna pambano lingine la kimataifa ambayo mdogo wangu tu Akiduku anaenda kupigana na mtu wa nje. Hilo pambano litakuwa Mtwara. Karim Mandonga mtu kazi, nipo pale uwanjani. Wengi wanalia kwanza matangazo yangu hawajayaona. Kwa sababu nikiweka tangazo mabondia wengine hawajulikani, hilo ni kosa mzee. Kwa hiyo promoter aliponishauri Mandonga, naomba wazo hili tusaidiane. Sasa hivi kwenye matangazo ya Azam wewe usiingie mapema. Tunataka tutumie siku za mwisho tukuweke wewe. Kwa hiyo zile siku 6 au 9 za mwisho ndio baruti za Mandonga zianze kuachiwa. Kwa sababu Mandonga anaonekana sio poa mzee. Ana maneno mengi, ana slogan nyingi za kuwasababisha Watanzania wote wawe na hamasa na mchezo wa ndondi. Kwa hiyo hapa matangazo yanaruka Azam TV, kila mtu ajui kama Mandonga anakwenda kucheza Mtwara. Mimi nina pambano la kwenda kucheza Mtwara. Kwa hiyo washabiki wangu washaanza kunipostia vitu vingi. Nadhani hata kwenye simu yako ukikaa ukiangalia utaviona. Wanasema Mandonga mapambano hayo yalikosa rekodi, nenda kawapige. Ila tunaomba pambano kubwa la kimataifa litapigana Mtwara Mandonga. Tunaomba Mandonga upigwe ili sie tuenjoy na wewe Mandonga tuzidi kupeleka mjini. E bwana, hilo jibu lake haijatoka mbali. Jibu la Mandonga likapatikana papo kwa papo kwamba washabiki wangu msife moyo, kuweni na amani na Mandonga. Nikitumwa kazi kwenye taifa la Tanzania naenda kuiwakilisha kama taifa linavyotaka. Ili pambano nimewambia raundi ya kwanza tu na kwenda kupigwa miguu juu, shughuli imeisha. Ya, ili wasioke yani.
Ujivute wala nini?
Ah, si mtu kazi huyo.
Okay. Mandonga una machawa. Kuna watu ambao
Ah, from nowhere mimi chawa kwangu wafugiki mzee. Chawa kwangu mimi afugiki. Mimi na watu kazi yani.
Okay.
Ya, mimi na watu kazi.
Kwa hamna watu ambao wanakupeleka mjini alafu wanataka pesa kidogo.
Ah, yani inasema hivi, kaa ukijua hakuna mwanadamu anaoishi kwa yeye peke yake. Kila mwanadamu anaishi kwa kutegemeana. Wewe mtegemee yule na yule akutegemee yule. Ndio maana tulikuwa na mababa, tulikuwa na mamama, tunakuwa na mababu zetu, tuna wajomba, yani ukoo mkubwa. Kwa nini unaitwa ukoo mkubwa? Ule ukoo wote ule kwa sababu ya support ya maisha yako wewe. Kwa hiyo usimdharau mjomba, shangazi, mamkubwa, mamdogo, nani, ule ni ukoo. Ila sasa kwa hawa ndugu zetu wana muziki ndio wamebadilisha sentence wakaipeleka kwenye neno ambalo haliko sahihi. Mtu akimfuata mgongoni anamuita chawa. Wakati huyo huyo mtu ana support upande wake mkubwa sana. Ila yeye sio Mungu. Ila kuna sehemu anaweza kaweka self defense ya yeye kwa muda huo tu akamlinda. Kuna sehemu anaweza kaweka mipango ya kwake yeye. Bwana yeye, kuna mtu fulani hivi na hivi nataka tufanye naye kazi. Wewe ukaongea nao. Alafu mimi baadaye nikakaa nao mezani kibiashara nikamalizana nao mimi. Kwa hiyo baadaye wewe nakuita chawa. Uone kana kosea hapo. Bila wewe nisingekuwa mimi. Na bila mimi nisingekuwa wewe. Kwa hiyo tushirikiane ili tufike kama kucha na mwenzie kidole, kama nafsi na mwili. Kwa hiyo wengi wanakosea, matamshi yao ni mabaya. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi, nataka niwaelekeze, yoyote anaokuwa jirani na wewe sio chawa, yule ni mtu kazi. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Mandonga mtu kazi, sijawahi pata pambano la kutoka nje ya mkoa wangu wa Tanzania, yani Tanzania kiflomu nchi yangu, nikaenda nchi yote. Isa nikatoka Malawi, Kenya, Uganda au South Africa au Japan au China, sijawahi kubahatika. Ila naamini kabisa katika fursa hii sasa duniani kazi ipo mzee. Yaani kwa fursa hii tunaongelea, sio nitaenda kwa pambano moja, nitapigana ngumi kila siku.
Utaenda.
Yaani nje huko mpaka bado watajenga hoja, kwa sababu hapa Tanzania washajenga hoja. Mandonga ni mtu wa aina gani? Leo anapigana pambano, kesho anaamka anaenda kupigana pambano. Amekuwa yeye timu ya mpira.
Maana timu ya mpira anapumzika siku 4 siku 3 inaenda kucheza tena. Na Mandonga ndio slogan yake. Anapumzika leo, kesho aenda kupigana. Anapumzika kesho kutwa, mtodogo anapigana. Kwa sababu nikiamini afya yangu iko salama. Kwa hiyo mapambano ya nje Mandonga wakae wakijua. Yaani baada ya kuaga pambano la mwaka huu, mwakani nadhani kila pambano linalofuata litakuwa nje na mapambano mengi. Leo utasikia Mandonga yuko Filipino, kesho yuko Malawi, kesho yuko China, kesho yuko Japan, kesho yuko Arabuni, kesho mapambano hayatoisha kwa sababu hizo nchi zimeshanihitaji.
Na kizungu fresh yani hata ukienda huko.
Bwana, mimi sio lugha moja yani. Yaani kuhusu lugha nikisema kizungu fresh ni kosa. Mimi wakati ninapokuwepo basi kazi yangu ndio ninavyoifanya.
Okay.
Kwa sababu wanasema hizi ni lugha za kuombea maji tu mzee. From nowhere kwamba hakuna mtu anaozaliwa chochote kile akakitambua. Hii baba yenyewe unafundishwa. Uongo kweli?
Okay.
Mwite baba. Mama unaambiwa mwite mama, mjomba. Basi hata lugha za watu ukikaa tu dakika mbili atakuja mtu mwenye elimu kutumia pesa zako atakufundisha dakika hiyo unajua.
Unajua.
Hivyo.
Fresh. Sawa sawa, tumzungumze mwalimu wako kidogo. Ni kirefu au umempata baada ya kuwa maarufu?
Bwana, huyu mwalimu wangu ndio alosababisha kunipeleka mjini yani.
Okay.
Nilikuwa na walimu wengi sana. Alafu mwisho wa siku kwamba nikaona sio kweli. Wajua Mungu anapanga kila siku kugawa fursa kwa mtu. Sasa fursa yangu mimi ilikuwa haijapangwa na walimu wao wenginewe. Na walimu wengi sana.
Okay.
Nikikutajia hapa mpaka unashuka unaona dai bwana Mandonga. Bwana hao ndio walikuwa walimu wako. Hata mbona mwakimbia? Sijawakimbia. Mungu amenitoa pale, amenipeleka wakati mwingine.
Okay.
Kunipeleka wakati mwingine ndio nimeenda kutana na Saidi Kisopu, ambao huyo sasa ndio kawa kocha wa Mandonga mkereketwa, kawa kocha mwenye Mandonga ambayo mwenye nyota yake ya Karim Mandonga mtu kazi. Saidi Kisopu, huyo ndio kocha wangu wa milele. Hamna mwinginewe tena.
Okay. Mandonga, naamini katika mambo ya ushirikina kwamba kwenye ngumi kuna mambo ya ushirikina kwamba mtu anaweza akakutoa kwa sababu amekuzidi dawa kidogo, au pia unatumia ushirikina.
Hili neno tulotaja hili neno la kimila na desturi mzee hilo. Kwa hiyo unapomwambia mtu ushirikina inakuwa ni kosa, kwa sababu shiriki ni nini?
Fresh yani. Okay.
Yaani taifa halijui shiriki.
Yaani uchawi.
Ya, tukisema neno uchawi ni imani potofu ambazo zinakujaa kwenye moyo. Ndio maana Mandonga mtu kazi unakuta siku zote hajaweza kuahidi uchawi. Yaani kila anapopigana pambano langu sijawahi kusema nimepigwa kichawi au wachawi wanaingia ulingoni. Wewe unakaa na mwalimu wako. Ana mtu mwingine anaongezeka anaitwa promoter. Promoter ndio anapromote michezo yenu. Maana anaweza kuongea na wewe kipato cha pesa, akaongea na mpinzani mwingine kipato cha pesa, mkawa wawili mnataka mgombane. Ila kila ule mmoja anataka kupigana ana mwalimu wake. Mwalimu wake kishajua bondi yangu ana pambano tarehe fulani. Tunamchukua tunaenda kukaa sehemu moja inaitwa kambi. Anajiandaa kwa sababu ya michuano. Anachukua muda gani yeye na mwalimu wake ndio wanajua. Anafanya mazoezi ya kujiandaa, akitoka hapo anaelekea ulingoni. Sasa tunaposema tunaingia ulingoni, ulingoni kuna vitu ambavyo wengi wanavikosea. Ulingoni mtu wa kwanza kabisa kuna refa. Watu wa pili wanaofuatia kuna makamisa. Makamisa, tukisema makamisa, kwa nini tunasema makamisa? Ni wengi ambao wasiopungua 6 au 8, umeelewa? Ambao au kwa upande wa pili kwa lugha yetu fasaha wanaitwa majaji. Au majaji ndio wanakaa pembeni wanajaji mchezo. Kwamba yule karusha jebu 2, yule kakwepa ngumi 4, yule kapigwa. Wao wanajaji kwamba huyu anachukua 14, huyu anachukua 30. Kwa hiyo max mkipishana basi jua ndo majaji majibu wa nayatoa. Ila wana michezo wengi akipigwa anakuambia kanipiga, nilikuwa sijajiandaa vizuri. Unaweza usijiandae vizuri ukaenda kupigana, maana inakuwa ni uongo. Akinipiga unasema yule jamaa ni mchawi sana. Hivyo wachawi wanapanda na tunguli zao pale. Maana mchawi akikamatwa watu wengi wanajaa wanaenda kumshangaa mchawi alivyokuwa ameenda kuanga. Sasa leo wewe unapigwa na mtu unasema nimepigwa na mchawi pale juu. Kweli watu waliotoa hela zao wameenda kumlipia mchawi akamwangalia? Hiyo ingekuwa haiwezekani. Kwa hiyo swala la uchawi na swala la ushirikina, hilo swala waliondoe wacheza ngumi au wacheza mpira. Mwana michezo yoyote jiandae, fanya mazoezi, uende ukapigane ulingoni.
Okay.
Na kaa ukijua ukiingia ulingoni kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kushindwa na suluhu. Yaani suluhu maana yake mmetoka sare. Hivyo tu, hamna kingine tena.
Amepiga, umepiga. Okay. Una enjoy kupigana lakini.
Ami kuenjoy kupigana sio kwamba na enjoy kwa kuambiwa. Yaani nasikia utamu hata sasa hivi kitokea mtu anataka tupigane hapa, tunapigana.
Fresh, yani kwa mfano mimi nikataka tupigane hapa.
Yaani wewe tena fast anakupiga ngumi kama ngoma sasa hivi.
Okay.
Yaani kwa sababu ndio kazi ninayoipenda.
Kazi yangu niliyoipenda ni ngumi. Jina langu ngumi. Wewe uogopi hapo?
Anaogopa kweli.
Naitwa Mandonga mtu kazi. Yaani kazi yangu ni ndonga, ndonga ni ngumi mzee. Nadhani umeiona ndonga hii.
Bwana, asante sana Mandonga. Na mzungumziaje promoter aliyekuleta Kyela, Mwansasu kwa upande wako katika
Yaani promoter simzungumzii kwa mabaya, namzungumzia vizuri. Yaani namshukuru sana Mwenyezi Mungu kumleta promoter kama Mwansasu na kunitoa ndani ya mkoa mwingine kunileta ndani ya wilaya nyingine. Maana nimevuka mikoa mingi mpaka nafika wilaya ya Kyela. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu azidi kutuongezea mapromota kama hao na azidi kumpa nguvu, azidi kutuleta wengi mabondia ndani ya mkoa wa Kyela. Na wakazi wa Kyela nao Mwenyezi Mungu awape nguvu wamsapoti promota Mwansasu kwa kuleta fighting za mapambano kwenye wilaya ya Kyela. Hivyo tu.
naona kama kuna punch mkononi. Gumi eh?
Hii sio punch mzee.
Nini hii? Kuna sugu.
Hii ndio ile neno unaoitafuta sasa, Mandonga. Ndio hili hapa.
Okay.
Yaani mtu kazi mwenyewe ndio huyu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Asante sana mtazamaji wa Baharia Online TV. Nilikuwa na Mandonga Mtu Kazi, tunapiga story mbili tatu hapa kuelekea pambano la kesho, lakini pia kufahamu mambo machache ambayo huwa mara nyingi anayafanya katika usawa wa michezo, hasa kupigana ulingoni. Umepata kufahamu historia yake kwa ufupi, pasi na shaka utakuwa umeenjoy, umefurahi pia na enjoy kama unavyomuona hapa. Asante sana, endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment kupitia YouTube channel yetu. Mimi naitwa Baraka Mwakabungu, mpaka wakati mwingine.
Audio Jungle.